Ujumbe huo umetolewa na Mkuu wa Mkoa wa Songwe Jabiri Makame wakati wa kikao kilichowakutanisha wanahabari, Mkuu wa Mkoa na Katibu Tawala Frank Hawasi katika ukumbi wa ofisi za Mkuu wa Mkoa zilizopo wilayani Mbozi, huku lengo la kikao hicho ikiwa ni kufahamiana na waandishi wote wa habari mkoani humo, ambapo amesema ni muhimu kuzingatia maadili kwani hakuna taaluma isiyokuwa na misingi.
Kuzingatia maadili, sababu najua mnafanya kazi kwa kuzingatia misingi ya maadili ya uandishi wa habari. Hamna taaluma ambayo isiyokuwa na misingi yake. Kila taaluma ina misingi yake. Kwa kwenye tasnia ya habari kuna misingi ya uandishi wa habari. Kwa tufanya kazi kwa kuzingatia misingi ile ya uandishi wa habari ili tuweze kwa namna moja ama nyingine kuweza kuepuka mambo mengine ambayo yasiyotarajiwa kuweza kujitokeza, migongano ambayo inapelekea kutokana na baadhi ya watu kushindwa kuweza kuandika kwa kutumia ile misingi ya uandishi wa habari.
Aidha, Makame ameongeza kuwa kulingana na unyeti wa sekta ya habari, anawakumbusha wanahabari kutambua thamani ya michango yao kwenye taifa, ikiwemo kulinda amani kwa kutoa taarifa zenye kuelimisha jamii hasa kuelekea kipindi cha uchaguzi.
Lakini tunakwenda kufanya uchaguzi, lazima wananchi waelimishwe, waweze kufahamu haki yao ya kikatiba, wafahamu haki yao ya kidemokrasia, wafahamu umuhimu wa kushiriki kwenye uchaguzi na kwenda kuwachagua viongozi wao. Na hiyo kazi haiwezi ikafanywa tu na sisi kwenye mikutano yetu ya hadhara. Tunaweza tukatembelea, lakini hatuwezi kumfikia kila mmoja. Lakini kwa kutumia pia vyombo vya habari, kwa kutumia kalamu zenu, kwa kutumia kamera zenu, pia mnaweza mkafikisha ujumbe na sauti yenu ina nguvu, ina nguvu sana.
Ni kitu kimoja nyeti sana kwa jamii. Habari ni kitu kimoja muhimu sana kwa jamii. Habari inaweza ikajenga jamii au ikabomoa jamii. Habari inaweza ikasababisha mafanikio au hasara. Kwa hiyo kutokana na unyeti huo ndio maana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aliona ni vyema akutane na waandishi.
Baadhi ya waandishi wa habari akiwemo Baraka Mesa na Stefano Simbeye wanaeleza mambo muhimu ya kuzingatia wakati wa utekelezaji wa majukumu.
Ningependa vyombo vinavyosimamia taaluma ya uandishi wa habari iweze kusimamia na professionalism ili tuweze kulinda amani iliyopo ndani ya nchi yetu, lakini pia tuweze kuripoti uhalisia wa uchaguzi na si kuleta tafaruku au machafuko.
Mimi ninachokiona, hatua iliyochukuliwa na serikali kupitia sheria ile ya huduma ya vyombo vya habari na sasa kusajili waandishi wa habari ambao wana sifa inaweza ikasaidia kuondoa jambo hili.
Aida Matthew, Clouds, Songwe.